Miliki kwa Simba Shomari Kapombe. Libasse Gueye. Gueye Libasse ino Jospin Loemba. Ameucheza ndani Mwangosi wa kwanza. Maema wa pili Mwangosi. Wanakaribishwa Dar es Salaam Greenland. Tazama, anafikiria kilomita zaidi ya 1000. Wanakuja kucheza na timu nzito, timu yenye mzani wa aina yake katika kandanda la Tanzania, kandanda la Afrika Mashariki, kandanda la Afrika. Mpira wa pili alikutana nao Baraka Mwangosi. Wa kwanza ulichezwa kwa kichwa setup, ya pili akakutana nayo Baraka Mwangosi. Usajili mpya kikosini, nyota wa zamani wa Purple Nation Mbeya City, all the way from Green City Mbeya. Maema, Anthony Mligo, Mligo Anton ndani ya box, Anthony Mligo hapo ana A, ana aim. Anthony Mligo anaandika msumali wa pili kwa Simba. Wananyong'onyea, wanarudishwa nyumbani kwenda kukatakata miwa, kwenda kutengeneza sukari. Alipitishiwa Anthony Mligo akaweka konga, mpinzani akaenda chini kwa gula kushoto, mpira ukajaa kambani. Kwa kono la kulia alimkandamizia mpinzani. Tazama konga hilo, hiyo sio foul. Anthony Mligo hapo alikuwa na tabia za kiushambuliaji, akaweka mpira kambani. Ino Jospin Loemba amefanyiwa madhambi kutoka kwa Ntenga Hezron. Ntenga Hezron cross, Duchu amemimina Maema, aga aga aga. Ni Simba Sports na huyu ni Neo Maema, na amefanikiwa katika hilo. Walianza kwa haraka, David Kameta akapitishia Ladaki Chasafi, naye akamrejeshia tena David Kameta. Duchu akaunyanyua mpira, kachezwa kwa kichwa na mpinzani. Mpira wa pili anakutana nao Neo Maema, Captain Duchu aliweka hii hapa, anamalizia moja kwa moja kwa kumtesa golikipa. Cross nzuri kabisa kwa guu la kushoto,